So guys, hii ni website ya kutrade BTC USDT ambayo ni Bitcoin USDT, na ni very simple kwa sababu unachokifanya hapa wewe ni kuchukua signal na kutrade, yani hauumizi hata kichwa. So baada ya kutrade nimefanikiwa kutengeneza TRX 58. Yes, na nimefanikiwa kuzitoa hizo TRX 58 hapo kama unavyoona, na finally nimefanikiwa kuzipokea hizo TRX 58 kwenye wallet yangu kama unavyoona katika screenshot hapa ambapo anaonyesha deposit detail ni TRX 58. So kwenye hii video nataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo mimi nimefanikiwa, yes, kutumia hii website na kutrade hiyo BTC USDT na kuweza kujitengenezea faida. So kitu ambacho natakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unaiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani ikimaanisha kwamba haumisi sehemu yoyote ya hii video, kwa sababu kila part ya hii video ina maelekezo ya muhimu sana ambayo wewe unahitajika uyajue ili uweze kujua ni jinsi gani ambavyo na wewe pia unaweza ukatrade BTC USDT kwenye hii website kwa kuchukua signal na kujitengenezea kipato. Kupata access ya kwenda kutengeneza faida kwa kutrade BTC USDT kupitia hii website, lazima uwe na account, na kufungua account it's very easy, yani ni rahisi sana. Cha kufanya ni kwamba uta click link ambayo chini hapo kwenye description na automatically itakwenda katika hii website ambapo sasa utahitajika ufanye registration, I mean kwamba kujisajili. So hapo juu anakuambia kwamba please enter email, kwa hiyo utajaza email yako. So let's say hapa mimi nitajaza email yangu kama hii hapa. So make sure unajaza email ambayo ipo katika simu yako ambayo pia unaweza ukapokea ujumbe katika hiyo email. Yes, kwa sababu hapa kuna kitu kinaitwa OTP ambazo zitatumwa katika email yako. Then wanakuambia kwamba get verification code. So nikiclick hapa katika getting verification code, hii inamaanisha kwamba kodi zimetumwa katika email yangu na automatically zimekuja zimejibind hapa. So na click palipoandikwa next step. Then hapa nahitajika tu niweke password, I mean kwamba login password na confirm password. So nitajaza hapo. So baada ya kuwa nimeweka hiyo login password na hapo chini nimeconfirm, timeza kwamba nimerudia. So na click katika next step. Yes, na inaenda katika next step, na next step utahitajika utengeneze kitu ambacho kinaitwa withdraw password. Kwa hiyo kuna login password na withdraw password. Login password ni password ambayo itakuruhusu wewe kuingia katika akaunti yako, then withdraw password ni password ambayo itakuruhusu wewe kutoa pesa zako. So pia nitatengeneza hapa withdraw password yangu. Click button ambayo imeandikwa next step. Yes, na inanipeleka katika next step. So hapa kwenye next step utahitajika ujaze namba yako ya simu, then utatumia invitation code katika hiyo namba yako ya simu. So baada ya kuwa umeshatumiwa hiyo invitation code, utaklik hapo kwenye button ambayo imeandikwa confirm registration na automatically utakuwa umefanikiwa kujisajili. Yes guys, so hii ni website mpya ya kutrade cryptocurrency, I mean kwamba BTC USDT only ambayo inapatikana katika hii website. Na mfumo wa kutrade ni very simple kwa sababu utakuwa unachukua signal ambazo wanatuma katika group lao la Telegram kila baada ya dakika moja, then unakuja una trade huku katika website. So kama unavyoona hapo juu kuna BTC USDT, kuna Wingo, kuna Stimulate na kuna daily mining. So trade ambayo sisi tunaenda kufocus nayo ambayo nitapenda unisikilize kwa umakini ni hii ya kwanza ambayo imeandikwa BTC USDT ambayo ni Bitcoin USDT. So na click hapa ili uweze kuiona. Yes, hii hapa ni BTC USDT. Usiklik sehemu nyingine utakuja kuchanganya mambo. So make sure una click hapa katika BTC USDT, ndo sehemu ambayo sisi tutaitumia kwenda kutengeneza pesa. So before sijakuelekeza chochote, nataka cha kwanza ujue katika trading lazima uwe na mtaji. Yani kitu chochote ambacho unafanya kina relate na trade lazima uwe na mtaji. So nataka nikuonyeshe hatua ambazo utatumia kuweka mtaji wako au mimi ambazo natumia kwenda kuweka mtaji wangu. Ni very simple. Na click katika button ambayo imeandikwa mine ambayo ipo upande wa kulia mwisho huku. Yes. So inaleta katika ukurasa huu na nita click palipoandikwa recharge hapa. Yes, then itanileta katika ukurasa huu hapa. So ukiangalia hapo juu inasema kwamba recharge address hiyo hapo. Then hapa chini nasema kwamba recharge network ni TRX/TRC20. So it means that kwamba hii address iliyokuwepo hapa ina support TRX au TRC20. Kwa unaweza kutumia hii address hapa kwenda kutuma let's say USDT TRC20 au TRX. Kwa utafanya recharge kupitia TRX au USDT TRC20 na minimum ni $1. Kwa unaweza ukafanya recharge ya kuanzia $1. Mwingine anaweza akanajiuliza recharge ni nini au jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya recharge. Ni very simple. Na copy address hapa, Yes, kama mimi hapa na copy address kwa kubonyeza hii button huku kulia. And then hapo chini juu inasema kwamba copy successful. So baada ya kuwa nimecopy, nitaenda katika exchange yangu ya cryptocurrency au wallet yangu ya cryptocurrency. Mimi natumia exchange. Exchange ndio ambayo mimi naitumia ambayo ni Binance, au nina exchange nyingine ambayo ni MEXC. Yes, na exchange nyingine kama Bybit. Yes, so ina depend na wewe unatumia exchange gani au unatumia wallet gani. So baada ya kuwa katika exchange yako, utaenda katika sehemu ya withdraw, utachagua USDT, then utachagua pale palipoandikwa network, utachagua TRC20 ambayo ni TRC20 au TRX. So ita depend kwamba wewe unataka ufanye recharge katika mfumo upi, zije katika TRX au zije katika USDT TRC20. So baada ya pale utajaza minimum ni USDT moja. So mimi pia nitaenda kufanya recharge na nitakuja kukuonyesha kwamba ni kiasi gani ambacho nimefanikiwa kukirecharge. Ukiangalia akaunti yangu hapo inasoma TRX 50. So hii ina prove kama kweli nimefanikiwa kurecharge, au kwa lugha nyingine hii inaonyesha kwamba jinsi gani ambavyo nimefanikiwa kuweka hela katika akaunti yangu. So jinsi gani ambavyo naweza kwenda kutengeneza faida kupitia website hii ni rahisi sana. Na click katika button ambayo imeandikwa home upande wa kushoto. Yes, na humu tunaenda kufanya trading kwenye BTC USDT. Yes, inawezekana ukawa umesikia trading ukaogopa, let's say labda huna experience, usijali. Trade ambayo tutaifanya humu ni rahisi sana kwa sababu sisi tutachukua signal za hii platform, then tutakuja kutrade katika website ya automatic. So it is very simple, but before hatujaenda kuchukua signal kwenye group, then kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatrade. So na click katika button ambayo imeandikwa BTC USDT na automatic inatuleta katika ukurasa huu hapa. Na kwenye huu ukurasa juu kabisa wameandika kwamba BTC USDT ambayo ina represent Bitcoin USDT, na ukiangalia upande wa kushoto kwa chini hapo kuna 1 minute na 5 minute. Hizi ni time frame. So kwa watu ambao wanafanya trading na hizo watakuwa wamenielewa, ila kwa wewe ambaye ni mgeni kwenye masuala haya, basi nitaelezea kwa ufupi time frame. Yes, zina kuonyesha soko katika engo tofauti tofauti. So hapa tunaona soko katika 1 minute time frame, inamaanisha kwamba hii mistari ya kijani au nyekundu ambayo tunaita candlestick, kila mstari mmoja hapo umetumia dakika moja kujitengeneza mpaka kujifunga. So tukipeleka katika 5 minute time frame, inamaanisha kwamba hii mistari ambayo unaiona hapa, kila mmoja hapo umetumia dakika 5, yes, kujitengeneza mpaka kujifunga. So kwenye hii video tutatrade kupitia 1 minute time frame. So na click hapo kwenye 1 minute time frame, then ana click kwenye button ya chini ambayo imeandikwa buy. Yes, so baada ya kuclick hapa automatically inaenda katika ukurasa huu hapa. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tunatumia 1 minute time frame kutrade, kumaanisha tutakuwa tuna trade kila baada ya dakika moja. Na ukiangalia hapa kwenye choose upande wa kushoto, yes, upande wa kulia kuna sekunde ambazo zinajihesabu. It means that kwamba trade inafanyika kila baada ya dakika moja. So na jinsi gani ambavyo unaweza ukatrade, kama nilivyosema hapo awali kwamba tutatrade kupitia signals ambazo tutapata kutoka katika group la Telegram. So hizo signal zitakuja kwa mfumo huu. Inawezekana signal ikawa nakwambia kwamba uchague big, yes, maana uta click kwenye big, au signal inaweza ikaja ikakwambia kwamba uchague small, uka click kwenye small, au signal inaweza ikaja ikakwambia kwamba uchague single, uta click kwenye single, au signal inaweza ikaja ikakwambia kwamba uchague double, basi uta click kwenye double. Na signal inaweza pia ikaja ikakwambia kwamba uchague big, small, big single, uka click hapo, small single, big double, small double. Yes. So hivyo ni jinsi ambavyo unaweza ukachagua. Then baada ya kuwa signal imekwambia kwamba uchague kipengele kipi, au utashuka chini palipoandikwa currency type. Kwenye currency type kuna aina mbili ambazo unaziona hapo, kuna USDT na kuna TRX. But kwa mimi hapa hela yangu ipo katika mfumo wa TRX, kwa nitaenda na TRX. Then hapa chini inasema kwamba order amount. Kwa hapa sasa ndio nitaamua katika mtaji wangu wa TRX 50 niweke shilingi ngapi katika signal ambayo nitakuwa nimechukua katika group. Maana signal inatoka kila baada ya dakika moja. So mimi naweza nikasema kwamba kila signal moja nitaweka TRX 10. So hapa naweza nikaweka TRX 10, then nita click katika confirm, maanisha kwamba signal yangu itakuwa imeshaenda. Kwa hivi ni jinsi ambavyo tutaenda kutrade hizo signal. So hatua inayofuata direct nitaenda katika group la hii platform ambalo group lao linapatikana Telegram, na ndio group ambao wao wanatuma signal. So direct inaenda katika group. Ukiangalia group hilo hapo, yes, na lina subscribers 13,589. So hii ni idadi ya watu ambao wapo katika ile group Na ni idadi ya watu ambao wanafuata signal ambazo zinatumwa katika ili group. So hizo zote unazoziona hapa ni signal ambazo zinatumwa katika ili group. So tukiangalia hapa kuna signal ya mwisho ambayo ni ya saa 4 na dakika 19, ni muda ambao tupo sasa hivi, na signal hapa chini palipoandikwa next round phase trade. Trade hiyo ndo signal. Signal inasema kwamba double. So kama nilivyokuelekeza kule awali kwamba automatically unachagua double, yes, na unafuata hatua zinazofuata. Basi sisi tutasubiri signal hiyo ya dakika 20, saa 4 na dakika 20. So hapa itakuja signal hii hapa ambayo inasema single. So automatically naenda katika website yangu. So hapa na click single na click confirm. Yes, na inasema kwamba order successful. It means that kwamba nimefanikiwa kuingia katika hiyo trade. So hapo trade itaenda, sekunde zimebakia 12, then zitajihesabu mpaka ziishe na automatically matokeo ya trade yatatoka. Kwa direct nitaenda kuangalia balance yangu kama imeongezeka au vipi. So na click back, then na click mine. Unaona kwamba balance imepungua, it means that kwamba ile signal tumepoteza. Kwa hiyo nitarudi katika group kuchukua signal nyingine. Nitachukua signal ambayo ni ya saa 4 na dakika 22. So nasubiri signal ya saa 4 na dakika 22 ambayo itatolewa hapa. Yes. Yes, na signal inasema kwamba small, kwa nitachukua hii hapa small ya saa 4 na click small, then nitaweka amount ambayo ni TRX 20 ambazo nitazitumia kwenye hii signal. Yes, na final anasema kwamba order successful. It means that kwamba nimeingia katika hii signal. Kwa hiyo nachokifanya hapa ni mimi kusubiri hizi sekunde zijihesabu na kucheki balance yangu kwamba itakuwa imeongezeka au la. Yes, na finally hapo sekunde zimemalizika, so nitaenda kucheki balance yangu kama imeongezeka au la. Na ukiangalia boom, tumepata tena paka TRX 59 kutoka TRX 40 mpaka 59. Yes guys, umeshuhudia jinsi gani ambavyo nilivyo trade na nimeweza kutengeneza faida. So hatua inayofuata nataka nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo mimi naweza nikafanya withdraw, I mean kwamba ni jinsi gani ambavyo naweza nikatoa pesa kutoka katika website kwenda katika exchange yangu ambayo mimi naitumia, ili uweze kuamini kwamba hii ni platform ambayo unaweza ukaweka pesa yako ukatrade kutengeneza faida na pia unaweza ukatoa pesa yako. So na click katika button ambayo imeandikwa withdraw hapo katikati. Yes, na imenileta katika ukurasa huu hapa. So hapo juu ameandika wallet account. Kwenye wallet account hapa nikikliki kuna USDT na TRX. Kama nilivyosema hapo awali kwamba pesa zangu zipo katika mfumo wa TRX, so nitaenda na TRX. Then hapo chini kuna withdraw address. Withdraw address ni address ambayo itatumika kutumiwa pesa zangu, kwa itabidi nijaze hapo withdraw address yangu, kwa nitaijaza. So hapa wananiambia kwamba add withdraw address, so na click hapa, then itanileta katika ukurasa huu huku. Yes, na address ambayo inahitajika ni USDT TRC20. So make sure kwamba address ambayo utaijaza ni USDT TRC20. Yes, so nitaweka address yangu hapa. Yes, baada ya kuwa nimeweka address yangu itahitajika niweke OTP. So na click palipoandikwa get verification code, nitatumiwa kodi katika email yangu na ndani ya sekunde hizi nitakuwa nimeipokea. So direct naenda kuichukua katika email yangu. So baada ya kuwa tayari nimesha copy hizo OTP na kuja kuzipaste hapa. Yes, then hapa chini naweza nikaandika chochote kama LOM. So na click katika button ambayo imeandikwa confirm hapo chini. Yes, ina load na inasema kwamba saved successful. So hivi ni jinsi ambavyo unaweza ukaibind address yako. Yes, kuweka address yako. Then hapa chini wananiambia kwamba fee, makato ni TRX moja. Kwa wanakata TRX moja tu, na minimum kutoa au kuweka ni TRX 10 ambazo unaweza ukatoa au kuweka. So kwa mtu ambaye atatumia TRX basi ni TRX 10, kwa mtu ambaye atatumia USDT ni USDT 10. So mimi nitatoa hapa TRX zangu zote. So na click hapa ilipoandikwa maximum. So ananiambia hapa chini kwamba nita receive TRX 58, it's fine. So kwa sababu moja wanachukua kama makato. So na click palipoandikwa confirm withdraw. Yes, na wananiambia kwamba niweke payment password. Kwa hiyo nitajaza hapa payment password yangu. Hapa nitaweka payment password yangu ili kuweza kukamilisha muamala. Yes, na finally nasema kwamba submission successful. It means that kwamba nimefanikiwa kuzitoa hizo TRX 58. So nitakuonesha mimi baada ya kuwa nimefanikiwa kuzipokea katika wallet yangu. Kama unavyoona hapo kamba inasema withdraw. Yes, naweka tiki hiyo hapo. So guys, hii ni website ambayo inakaa kwa muda mrefu, so nina experience kwa sababu nina website ambayo naitumia inaitwa Coinlens, so zinafanana na hizi website ambazo unafanya trade. Kwa kama unafanya trade it means that kwamba kuna kupata na kukosa. So website ambazo zina mfumo wa kupata na kukosa ni website ambazo zinakaa kwa mfumo wa muda mrefu, kwa sababu kuna mzunguko wa hela, kwa sababu hapa wanaopata, hapa wanaokosa. Yes, it's all about trading na kuwa katika mfumo huo. So tofauti na website nyingine zile za kuwekeza tu haifanyiki chochote, kwa hizi zina possibility ya kukaa muda mrefu. So nitakuonyesha baada ya kuwa nimefanikiwa kuipokea hiyo TRX 58. So guys, ujumbe huu hapa katika wallet yangu ambao unasema deposit detail ni TRX 58 ambazo unaziona hapo, na inasema kwamba deposit successful. So hii inamaanisha kwamba zile TRX 58 ambazo nilizitoa kule katika website zimeweza kufika katika wallet yangu, na ndio maana nimekuonesha hapa ili uweze kuona kwamba ni kitu real na kitu ambacho cha ukweli, kwa maana kwamba nimeweza kuzitoa pesa na nimefanikiwa kuzipokea.